Sisi wengine tunaona mwarobaini wa migogoro ya ardhi unaenda kupatikana. Lakini chukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo anaendelea kutafuta suluhu mbalimbali ya changamoto za wananchi, ambapo kwetu sisi wilaya ya Kinondoni pamoja na changamoto zingine, changamoto yetu kubwa, wakija watu 10 kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, Mstahiki Meya nafikiri unafahamu, 6 mpaka 7 ni migogoro ya ardhi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ameielekeza wizara yetu ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kutatua migogoro mbalimbali ya wananchi kwenye migogoro hii ya ardhi. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri ndugu yetu Jerry Silaa kwa jinsi ambavyo amekuja na momentum mpya kabisa juu ya utatuzi wa migogoro ya ardhi. Naomba tumpe maua yake mengi. Majuzi tulikuwa naye hapa Bunju tarehe 19 mwezi Mwezi wa kwanza.
Wa kwanza.
Tena alikuja mbio mbio kweli, akatoa ufafanuzi mwingi juu ya utatuzi wa migogoro, na mojawapo ni hili alilizungumza. Alisema wameanzisha clinics mahususi kabisa ambapo wataalamu watatoka wizarani pale ofisini kwake na wa manispaa watashuka moja kwa moja hadi kwa wananchi. Naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri. Lakini tuwashukuru sana wataalamu. Leo ni siku ya Jumamosi, lakini kwa sababu ya mikakati na nia njema na utayari wa kutatua migogoro ya ardhi, tumeona hapa siku 120 wameendelea non-stop na wamemaliza huko jana Ubungo, leo wako hapa Kinondoni. Mna jitihada kubwa sana, tunawashukuru na kuwapongeza sana kwa kazi kubwa hizi ambazo wanazifanya. Tunaona kwa jitihada hizi zenu wataalamu, kamishna na timu yako yote, migogoro ya ardhi hapa Kinondoni, ambapo watu wengi wamezoea kusema mzizi wa migogoro ya ardhi, nyumbani kwa migogoro ya ardhi, konki la migogoro ya ardhi ni Kinondoni. Kwa jitihada hizi zitaenda kuisha mara moja. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kweli kwa programu hii na utayari wenu wa kushuka mpaka hapa kwa wananchi kusikiliza na kutoa hati kwa muda mfupi zaidi. Tumeambiwa inaweza ikatolewa hati ndani ya masaa 2, na tangu tumeanza hapa leo masaa 3 hayajafika, lakini naambiwa kuna hati 5 6 hivi zimeshaandaliwa. Tuwapigie makofi mengi sana. Sasa mimi, kwa kuwa jambo hili ni la muhimu na hatutaki kupoteza muda, tunataka tutoe hati nyingi zaidi. Katika wilaya 4 walizokuwa wameshapita wametoa hati 7156 na matarajio ya hapa watoe hati 3000. Mimi na imani kwa kuwa kuna mwamko mkubwa na hamasa tumeendelea kuitoa hapa, tutazidi hati 5000 kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Na muda ambao mmetupatia wa siku 30 tukiutumia vizuri tutaweza kutengeneza hati nyingi zaidi. Kwa mimi nitumie nafasi hii pamoja na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake, mstahiki meya wetu wa Kinondoni ameonyesha utayari pamoja na watumishi wa kwake anaowasimamia, na Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani. Kama serikali tumejipanga vizuri kuhakikisha migogoro ya ardhi tunaiondoa ya namna yoyote ile, tunaimaliza. Na kuimaliza migogoro ni pamoja na kuhakikisha tunatoa hati. Sasa wakati serikali inafanya jitihada hizo za kutoka Magogoni, za kutoka pale Kinondoni Magomeni kuja huku Kisanga, ili wananchi wa Nyakasangwe, Mivumoni Wa hapa Kisanga, Wazo na maeneo jirani waweze kupata hizo hati, waweze kusuluhishwa. Mimi niombe sana, nitoe rai kubwa kwa wananchi wenzangu wote wa Kinondoni ambao wanatusikiliza, tusipoteze muda dhidi ya fursa hii adhimu tuliyokuwa tumeipata. Tujitokeze kwa wingi, tuje hapa tuhudumiwe, tupate hati. Na kimsingi ukishakuwa na hati yako, wewe nenda kalale usingizi kabisa. Hata kama kuna mtu amekuja hapo anasema na ramani yake anataka kujenga sio apartment, anataka kujenga kitu gani, wewe ukishakuwa na hati yako muongezee ramani iliyokuwa mzuri, ajenge apartment iliyokuwa bora zaidi.
Sawa sawa.
Akishamaliza wewe peleka kitanda na makochi uingie hapo ndani. Kwa hiyo tusipoteze muda hata kidogo, tuitumie fursa hii kuhakikisha kila mmoja, hasa ile ardhi ambazo zimepimwa na hazina migogoro, ilichobaki ni wewe tu kuwasilisha nyaraka na uweze kupata hati zako. Tufanye hivyo ili tuweze kupunguza na kumaliza kabisa migogoro ya ardhi katika wilaya yetu ya Kinondoni, na tuwe na amani na rasilimali yetu hii muhimu katika jamii zetu. Na mimi niombe sana, hasa kwa akina mama, tujipe nafasi zaidi, tujitokeze zaidi ili tuweze kupata fursa hii. Nayasema haya kwa sababu nafahamu waathirika wakubwa migogoro ya ardhi ni akina mama na watoto. Baba ametangulia, amebaki mama hapa, wandugu wanarudi nyuma, watoto wenyewe tena wanageuka. Usipokuwa na hati ni shida kubwa. Kwa hiyo tujitahidi sana akina mama wote katika wilaya hii ya Kinondoni, tutumie fursa hii tupate hati ili tuweze kuwa na amani na ulinzi wa ardhi zetu, na ulinzi ndio maendeleo yetu. Kitega uchumi chetu kikubwa, rasilimali yetu kubwa ni ardhi na sio kitu kingine. Kwa hiyo tukishakuwa na uhakika na umiliki wa ardhi, maana yake wewe ni kulala usingizi. Unaweza ukaikodisha, unaweza ukaiendeleza kwa ubia na namna nyingine ile yoyote ambayo unaweza ukaifanya. Na mimi niwasilishe ombi kamishina, pamoja na jitihada hizi, siku 30 tunajua tutafanya kazi kubwa. Na mimi mwenyewe kama ambavyo umeona mstahiki huko hapa na mheshimiwa diwani na madiwani wengine wote, tutahakikisha kwenye vituo hivyo vingine tutaendelea kuwa na sisi kwa kuhamasisha. Tutatafuta audience kwenye vipindi, kwenye maredio pamoja na kwenye TV ili tuweze kupeleka taarifa hizi, kutoa hamasa na kuwaambia wananchi wetu waliokuwa wengi waje kwenye stop center hii na hiyo ya Kibo na ya pale Bunju na ya pale Mwenge, ili waweze kutumia nafasi hizi kuandikisha na kutengeneza hati. Kwa hiyo niwasilishe pia ombi, tunajua kupitia hizi tutapunguza sana migogoro, lakini tuwasilishe ombi kwa kuwa migogoro mingi ya ardhi iko Kinondoni, ili hatuna ubishi na tunalielewa namna hii. Tunaona jitihada hizi, cha kwanza tutaomba ziwe endelevu, na kama ambavyo mmezungumza hapa, ikiwezekana tuzifanye mara kwa mara, na sisi tuko tayari kushirikiana. Lakini kama itapendeza wizara, wilaya ya Kinondoni tuifanye wilaya mahususi ya kimkoa masuala ya ardhi, ili tutakaa tutamwasilishia Mheshimiwa Waziri, tuna imani na nyinyi mko karibu naye, mtamfikishia. Mkiufanya wilaya ya Kinondoni kuwa ni mkoa wa masuala ya ardhi, ili wananchi hao wawe karibu zaidi na utatuzi na upatikanaji wa huduma za ardhi, itatusaidia sana kwenye kupunguza migogoro ya ardhi. Na nitoe wito, ndugu zangu, tusiwe watu wa kuchochea migogoro ya ardhi. Unapotaka kununua ardhi, hakikisha nunua ardhi kwenye eneo ambalo limepimwa. Migogoro mingi ya ardhi ambayo tuko nayo ni ile inatokana na ununuaji wa ardhi maeneo ambayo hayajapimwa. Matokeo yake tunajikuta tu kwenye makorongo, Matokeo yake tunajikuta ardhi hiyo, kipande hicho cha ardhi kimeshauzwa kwa zaidi ya watu 8 hadi 10. Kwa hiyo tujiridhishe zaidi na upatikanaji wa hizo ardhi kabla ya kulipa. Usikimbie kimbie, tulia, nenda serikali ya mtaa, nenda pale kwenye kata, nenda pale manispaa, njoo pale ofisi ya mkuu wa wilaya. Sisi tutakuhakikishia usalama na hasa umiliki wa hicho kipande cha ardhi. Kwa hiyo niwaombe sana tuhamasishane katika maeneo yetu kuhakikisha tunakuwa na maeneo yaliyopimwa, na ni sharti tuheshimu michoro ya mipango miji na michoro ya upimaji. Tukifanya hivi tutakuwa na makazi ambayo yamepimwa vizuri, tutaepukana na uharibifu wa mazingira, tutaepukana na mafuriko ambayo yamekuwa yakitusumbua mara kwa mara na migogoro ya ardhi kwa kiasi kikubwa. Basi baada ya kusema hayo, mimi ni sizungumze mengi sana, kwa sababu jambo lililotuleta hapa ni wananchi kupata huduma ya kupatiwa hati. Basi nitamke kituo chetu hiki jumuishi cha utoaji wa hati na utatuzi wa migogoro ya ardhi kimezinduliwa. Asanteni sana, na niko tayari kuendelea na ratiba iliyopo.
Kwa majina naitwa Dr. Aidan Njau. Kwa kweli zoezi hili limefanyika kwa ufanisi mkubwa na linaonekana kwamba limeandaliwa katika utaalamu na hali ya juu sana. Kwa kweli kwangu mimi ninaafikiana sana na zoezi hili na natoa pongezi sana kwa Wizara ya Ardhi, lakini na serikali yote kwa ujumla, kwani matatizo katika idara ya ardhi au Wizara ya Ardhi yamekuwa ni makubwa na yanakuchukua muda mrefu. Ndugu mtangazaji, nimekuwa nikichukua muda mrefu kufuatilia hati hizi katika viwanja na zimekuwa na mlolongo mrefu katika kufuatilia. Sitaweza kueleza hapa kila kitu, lakini leo ndani ya muda mfupi na baada ya kutoa documents ndani ya wiki na kila kitu, leo nimebahatika na nimeweza kupata hati yangu na bado kuna nyingine ninasubiri. Kwa kweli ndani ya muda mfupi nimepata, ni jambo la ajabu, lakini inaonekana kwamba maandalizi ni ya hali ya juu na ni makubwa. Ninashauri Watanzania wenzangu kwa ujumla na watu wengine kwamba wachangamkie fursa hii na hasa kipindi hiki, kwa sababu kila zama huwa na kitabu chake. Hichi ndicho kipindi ambacho kila mtu anatakiwa kuchangamkia ili aweze kupata haki yake kamili na aweze kuendelea na maisha katika kuinua uchumi wake na mambo mengine yote katika maisha kwa ujumla. Nashukuru.
Kwa jina naitwa Zena Idi Yusufu. Nashukuru kwa kweli kwa zoezi hili la kuhangaikia hati ya ardhi kwa mtaratibu unaokwenda huu ambao Rais ameturahisishia, kwa kweli tunashukuru kwa sababu huduma tunaipata kwa urahisi na sio kwa maumivu wala sio kwa kusumbuka kama walivyosumbuka huko nyuma. Watu walikuwa wanasumbuka hata miaka 10 bado hawajapata hati. Lakini sisi kwa zoezi hili tunashukuru. Mimi nimeanza kushughulikia hili zoezi kwa muda wa wiki moja tu na nimepata hati leo, niko na hati.
Zoezi yani halina changamoto, hati unaipata kiwepesi. Kwa hiyo naomba Watanzania popote kwa utawala huu wa Mama Samia watoke wajitokeze kwa wingi kuja kupata hati yao. Haina mgogoro, haina matatizo. Hati ndani ya wiki moja au siku 3, ukipata bahati hata siku hiyo hiyo unapata hati yako.
Kwa jina naitwa Gerard Rusurabeza. Kwa kweli katika utaratibu huu ambao serikali imeuleta karibu na wananchi ni utaratibu mzuri. Kwa mfano mimi nilianza kupata ofa mwaka 2005 kwa kuhangaika mno, lakini mpaka dakika hii kuona utaratibu huu unatufuata mpaka majumbani na watu siku hiyo hiyo wanapata hati miliki ya ardhi. Kwa kweli ni utaratibu wa kuishukuru sana serikali kwa juhudi ambazo inazifanya kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, kuwapunguzia mzunguko kwenda kule wizarani, kwenda wapi, lakini mpaka imefikia hatua ya kuwafuata majumbani.